Washukuru makatibu wakuu, washukuru makatibu wakuu wote ambao mmekuja hapa pamoja na manaibu wa makatibu wakuu pamoja na wakurugenzi mipango ambao huu mwongozo wetu mwenyekiti alituthibitishia kwamba wao waliandaa, lakini kabla kuhitimisha walileta kwenu na wakurugenzi mipango na sera kwa wizara mbalimbali, lakini vile vile katika taasisi mbalimbali mlitoa mashirikiano makubwa katika kuhakikisha kwamba mwongozo huu unafanikiwa. Kwa hiyo naamini sasa hivi katika taasisi zetu sote tunapozungumza katika suala zima la mwongozo wa sera, wa uandikaji wa sera, sote tunakuwa tunafahamu nini ambacho kilichokusudiwa na serikali na nini kinachotakiwa kufanyika.
Kwa upande wetu tuna uzoefu kidogo, sababu mara ya kwanza tuliandaa mwongozo mwaka 2010, lakini baadaye tukauboresha mwaka 2014. Kwa hiyo tupo tayari kubadilishana uzoefu katika kuhakikisha kwamba sera yetu ya SMZ inakuwa na ufanisi ambao umekusudiwa. Kwa upande mwingine, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imeendelea kutekeleza majukumu mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya sera na uratibu, ikiwemo kutambua sera zote za serikali tulizonazo. Tuna jumla ya sera 61, lakini pia tuna mfumo wa uratibu wa shughuli za serikali, yani dashboard, ambapo sera zote hizo zimehifadhiwa. Lakini pia tumeendelea kuzihimiza, kuzisimamia na kuzikumbusha wizara katika kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera ambazo zinahusika kwenye sekta zao, lakini pia kusisitiza kuandaa mikakati ya utekelezaji wa sera katika sekta husika. Lakini pia tuendelee kufanya